Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa kwanza, bajeti ya serikali juu kwa asilimia 11.2 yafikia shilingi trilioni 49.3 ya sasa, mafanikio kibao, sababu uchumi kuimarika zatajwa. Habari hiyo ipo katika ukurasa huu wa kwanza, lakini habari kamili katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine inasema vipaumbele mpango wa maendeleo hadharani, miradi 212 yatekelezwa mpango wa 2023/24, nayo iko katika ukurasa wa 7 taarifa hiyo. Lakini pia taarifa nyingine ni habari picha ambayo inaonekana katika ukurasa huu wa kwanza ikionyesha Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi mteule wa Burundi nchini Leontine Nzeyimana baada ya kupokea hati zake za utambulisho Ikulu Dar es Salaam hapo jana. Taarifa hiyo iko pia na habari picha ukurasa huu wa kwanza. Taarifa nyingine, serikali yatangaza fursa soko la mazao nchi tatu, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Lakini Secretariat EAC yamtetea Dr. Mathuki ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 3. Mfuko wa Safe wa kopesha bilioni 325 ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Lakini katika ukurasa wa 21, chanzo ajali iliyoua 9 Bagamoyo chatajwa. Na katika ukurasa wa 19, serikali ya Mapinduzi Zanzibar yatangaza bei elekezi ya sukari, na bei hiyo ilitoka jana ikisema kwamba Unguja ni 2650 lakini Pemba ni 2700. Hiyo ni bei elekezi kwa upande wa Zanzibar. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tuelekee gazeti la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa kwanza. Dr. Mwinyi azindua kongamano la uwezeshaji wanawake, asema serikali itaendelea kuwajengea mazingira wezeshi. Taarifa hiyo inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia katika habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akizungumza na balozi mteule wa Burundi hapa nchini Tanzania Leontine Nzeyimana mara baada ya kupokea hati ya utambulisho wa balozi huyo kama ambavyo inaonekana katika habari picha ukurasa huu wa kwanza. Mhandisi Zena aimiza misaada kwa watoto yatima ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Majaliwa aongoza wabunge kupokea mpango wa maendeleo ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa pili. Laurent Gbagbo akubali kuwania urais 2025 ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 9. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa kwanza, taarifa ambayo iko inasema mwelekeo 2024/25, bajeti ya trilioni 49.3 ni ya mwaka ujao wa fedha ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 11.2. Sehemu kubwa ya matumizi kuelekezwa kugharamia uchaguzi serikali za mitaa. Taarifa hiyo iko katika ukurasa wa pili. Taarifa nyingine, Rais Mwinyi atambua mchango wa wanawake ni katika ukurasa wa pili taarifa hiyo. Lakini pia CCM yatema cheche Zanzibar ya kero wa matumizi mabaya ya majukwaa ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 3. Watu 9 wafariki, watatu wajeruhiwa ajali ya basi ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa pili. Serikali kujenga laini mpya za umeme Unguja ni taarifa pia ambayo iko katika ukurasa wa 12. Rais Samia ataka mbinu kuimarisha afua za malezi ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti la Uhuru. Tukitoka katika gazeti hilo la Uhuru, Mwananchi ukurasa wake wa kwanza, taarifa ni kuhusiana na bajeti ya madeni, uchaguzi AFCON. Serikali imetangaza mfumo wa ukomo wa bajeti mpya ikiwa na vipaumbele 6, huku uchaguzi, kulipa madeni na michuano ya AFCON vikipewa nafasi kubwa. Yaweka wazi mpango wa maendeleo utakaogusa misingi 10, wachumi wageukia magari ya serikali. Taarifa hiyo ipo katika ukurasa huu wa kwanza. Sawa, mfumo mpya ZRA kumaliza kero za kikodi ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 14. Lakini Profesa Lipumba aingiwa hofu uchaguzi ujao Ni taarifa hiyo ambayo imepewa kipaumbele ukurasa huu wa kwanza. Lakini taarifa nyingine inasema elimu ya amali inavyoibeba zaidi serikali awamu ya sita, ni taarifa hiyo, na hilo ni jarida la elimu. Na taarifa nyingine, siri mvutano bajaji daladala Mwanza, ni taarifa ambayo ipo nayo katika ukurasa huu wa kwanza. Muuza mkaa auawa akutwa na jeraha la risasi, polisi wachunguza, ni taarifa ambayo ipo katika ukurasa wa sita. Tuelekee sasa gazeti la Nipashe katika ukurasa wake wa kwanza ni bajeti ya uchaguzi, viwanja vipya AFCON yaambatana na dondoo zenye mapya na ya zamani. Habari kasi ya mikopo umiza, ni taarifa hiyo katika ukurasa wa 5. Gazeti la Majira katika ukurasa wake wa kwanza, baada ya hilo gazeti la Nipashe, Majira yanasema CCM Zanzibar yang'aka wanaomchafua Mwinyi, ya vitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukua hatua ya kisheria, ya hofia ajenda ya siri viongozi ACT Wazalendo yaonya. Habari hiyo iko katika ukurasa wa 4. Lakini pia askofu aridhishwa na miaka 3 ya Samia ni katika ukurasa wa 4. Daladala za Goma kwa saa 6 Mwanza kisa bajaji. Lakini mfuko wa self wakopesha zaidi ya bilioni 324. Israeli yamwekea ngumu Biden kuichakaza Rafa, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 4. Lakini baba adaiwa kuua mtoto wake wa miezi 4. Lakini watu 27 wameuawa katika shambulizi Burkina Faso, ni taarifa ambayo iko katika ukurasa wa 17. Tukiachana na gazeti hilo la Majira, tukiukia sasa katika michezo, gazeti la Mwanaspoti inasema ile siku ndiyo leo, Benchika Gamondi wakuna vichwa, kazi ipo. Lakini pia ikionyesha katika nafasi hiyo au kundi hilo, ikiwa kundi la kwanza ni Al Ahli ya Misri, ASEC Ivory Coast, P de Luanda ya Angola, lakini Mamelodi Afrika Kusini. Lakini upande wa pili kuna Simba Tanzania, Yanga Tanzania, Esperance ya Tunisia na Mazembe DR Congo. Kwa hiyo huku na huku ndo kutanishwa ili kuweza kupata nani na nani ambaye utacheza naye, lakini tayari
Kidogo uweze kusonga kwa urahisi.
kusonga kwa urahisi. Mfano kama huku upande huu wa Simba anaomba akutane hata na huyo wa Angola lakini au ASEC ingawa linani mwanzo, lakini sio mbaya kukutana, anaweza akamnyoosha.
Ukitazama Ali nini? Ali nini mwanzo?
Alimfunga lakini anaweza ila Yanga anaomba ASEC.
Hata Al Ahly.
Wao wanataka ASEC. Ila hawa Al Ahly na Mamelodi hao watu hawataki wakutane mbele huko.
Huyo Al Ahly tulimnyosha hapa sisi hapa.
Simba.
Lakini sasa wao wanasema hapana, tutaharibu shughuli.
Usiogope wakubwa.
Ndio, lakini ukweli unajulikana, hiyo tusi nani.
Abela, asante. Aya, asante.
Sawa. Master Key.